Jina langu naitwa Helen, ni muumini wa hii madhabahu na sali Ngurumo ya Upako. Actually mimi kwa kile kilichotokea katika mitandao ya kijamii kimeniongezea imani yangu. Kama nilikuwa namwamini Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa 80% zimeongezeka, zimefika 100%. Namwamini sana, tunampenda, tunamkubali. Baba, chapa kazi kwa bidii. Tunaokupenda hapa Tanzania ni wengi sana, na hawa wanaojaribu kusema kwamba wameibiwa nyota zao, mimi ambaye nimekuja kwenye hii huduma ni mtu ambaye nilikuwa nimeibiwa nyota yangu. Sikuja hivi kama ambavyo naonekana, nilikuja nikiwa nimechoka sana, maisha yamenipiga, nilikuwa nimeibiwa nyota yangu, lakini nilipofika hapa Ngurumo ya Upako mambo yangu yamezidi kuwa mazuri sana. Na baba, endelea kuchapa kazi. Watu tunawakaribisha sana mje Ngurumo ya Upako. Nabii Mkuu GeorDavie hachagui, ni mtu wa dini zote, anapokea dini zote. Karibuni sana. Actually mimi kitu ambacho kimeniumiza sana ni ule uchomaji wa gari la milioni 60. Ni kitu ambacho kimeniumiza sana sana sana. Na isitoshe baba ana moyo mzuri, ana moyo wa utoaji. Hicho kitu mimi kwa kweli nilikosa hadi usingizi. Nilikosa usingizi kutokana na kitu kilichotokea. Actually mimi kabla sijafika kwenye huduma Ngurumo ya Upako nilikuwa na haso sana na life, na katika kupita kwangu kuna kijana alidiriki kuiba nyota yangu. Alikuwa akiitumia nyota yangu ili yeye imuingizie fedha. Lakini nilivyokuja kwenye hii huduma Ngurumo ya Upako, mtu mkuu wa Mungu alinitamkia kwamba mimi nina nyota inaong'ara ya biashara, lakini nyota hiyo imeibiwa. Nilifunguliwa, nilikuwa na vifungo vya nguvu za giza, nilifunguka, na mara baada ya hilo tamko kutoka, maisha yangu yamebadilika. Nina maisha mazuri kwa sasa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani mambo yamekuwa mazuri zaidi. Ngurumo ya Upako ni sehemu pekee ambayo inang'arisha nyota za watu na sio sehemu ambazo nyota zinaibiwa. Hapana, niamini mimi unayeniona.
Naitwa Nova, nimetokea Dar es Salaam. Nilipata mwaliko hapa kwa baba yetu Nabii Mkuu kwa ajili ya kuja kutumbuiza, kwa sababu mimi ni msanii naimba. Na nilikuwa nimeandaa nyimbo zake kwa ajili ya kuja kusherehekea pamoja, kwa sababu tuna kama mwezi hatujamuona, kamefika leo. Nasema kwamba of course ni kitu kibaya kwa sababu Nabii ni mtu ambaye amekuwa akisaidia watu wengi sana kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ile picha inaenda kuwa picha mbaya kwa jamii. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo labda hakuguswa na kile alichofanyiwa, kuna utaratibu pengine angeweza kuchukua bila kufanya vile, angeweza labda kurudisha gari ama vyovyote ambavyo angefanya, lakini bila kumchafua yeye.